Yani uonekane mtu ulochoka, masikini. Ukiambiwa Sheikh, wallahi na milioni 5 hapa, kama unaweza kufanya biashara ufanye biashara. Hapana Sheikh, ya kwamba mimi dunia sina haja nayo. Nani kakwambia kuikimbia mali na kuiacha eti ndio kufanya zuhudi? Nani kakwambia maneno haya? Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, ni'mal malu salihu, ni'ma ya mali iliyokuwa njema, yani mali ambayo ni ya halali, imechumwa na chumo la halali, lirajuli salihi, inatakiwa imilikiwe na mtu ambaye ni mwema. Maana ya maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam, Muislamu unaruhusika kumiliki mali ili wewe Muislamu uliyekuwa mwema, ile mali uijue kazi yake ni nini amama Allah, kuliko yule ambaye atakuwa ni kafiri, kuliko yule ambaye atakuwa ni muovu. Atakapopewa ile mali ataitumia katika kumudhi Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo haina maana eti kuwa fukara na masikini basi ndio unaitwa zahid, wewe kweli umeipa mgongo dunia. Hiyo ni imani na fikra potofu. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, utakwenda kuipata kwenye kitabu hicho kwa nambari 299. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hiyo fi Ghayati al-Marami, utaipata kwa nambari 454.